Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Nashukuru Mungu siku ya leo, na labda wewe ni mara yako ya kwanza kuniona, lakini nafikiria mimi sio mgeni Mwanza tena, kwa sababu hii ni wiki yangu ya pili. Naitwa Apostle Ezra Imanishimwe. Mimi ni mzaliwa Kigali, Rwanda, mahali kunaitwa Nyamirambo, lakini Bwana amenisaidia nakaa Nairobi. Nimeoa. Mimi nimeoa. Niko na mke na watoto wawili wa vijana. Kwa hivyo Mungu amenisaidia sana. Kwa hivyo namshukuru Mungu. Mungu akinisaidia nitaongeza kidogo, lakini kwa sasa niko na wawili. Namshukuru Mungu kwa sababu ya Askofu Laurent Mangike. Yes, ndio hiyo, ni mzuri sana. Sasa mbona ingine inanichanganya saa zingine. Nasema namshukuru Mungu kwa sababu ya Askofu Mangike kwa kunipa nafasi nzuri ya kufika Mwanza kwa mara yangu ya kwanza na kuhubiria Watanzania na kuvuka mwaka na Watanzania na kukaa na wao mpaka wiki ya kwanza. Jamani, mpigie Yesu makofi na mtumishi wa Mungu Laurent. Haleluya. Ninashukuru tena watangazaji wa redio ya redio ya Living Water. Mungu awabariki sana, na redio hiyo tunaendelea kuiombea, na kama kuna mtangazaji yoyote asimame hapa nimuone jamani. Njoo hapa mtumishi, njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Huyu bwana mkubwa tunalalanga naye usiku pale. Mpigie makofi jamani. Kama wewe unafanya kazi na ile redio, usije hapa jamani. Leo ni siku yangu ya mwisho. You just come here. If you're working there, you just come here. Just come. Leo ni siku yangu ya mwisho. Hamjakuwa wengi, labda najua wengine wako kazini pale, sababu kuna mambo mengi ya kufanya. Naomba niwaombee baraka. Mungu awainue na watendee mema. Kama watangazaji wengine wanajulikana, na nyinyi Mungu awainue mjulikane kwa hii redio ya katika jina la Yesu. Hii redio iwe chanzo cha maisha yenu kuinuka viwango vingine kwa jina la Yesu. Mnapotumikia hii redio kwa uaminifu, na Mungu awapeleke viwango vingine. Mungu awakumbuke na familia zenu. Mungu asiruhusu mteseke. Mungu asiruhusu mng'ang'ane kwa maisha. Mungu awabariki na muendelee kujitolea kwa hii redio, na Mungu anaenda kuwainua. Na kwa kujitolea kwenu, redio hii inaenda viwango vingine. Mbarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Mbarikiwe sana. Hii redio inaenda viwango vingine na nyinyi mnaenda viwango vingine. Haleluya. Salimia watu, sema haleluya. Simama tu, simama, simama. Simama waone jamani. Mimi nakupa microphone, nasalimiana. Tunaanza ladies first. In English, you know English people, it's a ladies first. Ama namna gani? Ladies first. Salimia watu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Patricia Ndagala, nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Patricia Ndagala, Morning Glory sehemu ya kwanza, matokeo na magazeti, nawapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Elisha Giligili. Karibu kusikiliza safari. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Naitwa Imani Jafet, Baba Noela, Baba Karen. Kipindi cha salamu za jioni saa 12 mpaka saa 2 na nusu.
Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya.
Redio zingine ile dakika zote nimepewa, ningekuwa nimelipa pesa mingi, lakini Living Water askofu alinipatia nafasi ya kuhubiria watu wa Mwanza, Geita, kule kwengine Kinkelewe, na kuna kwengine walikuwa wanapiga simu Kahama nini. Sasa nilikuwa Mwanza nikihubiria watu wa Sengerema, Kahama, Geita. Come on somebody shout hallelujah. Sasa sikiliza, Biblia inasema ya kwamba wawape vya mwili, muwape vya roho. Mimi nimepewa airtime ya bure kuhubiria watu wa Kahama na Sengerema na nini na nini, nikapewa bure, si ndio? Mbona mnielewi? Si ndio? Si nikapewa na askofu airtime ya bure, na watu wengine wanafaa kuwa wamelipa, lakini mimi nikapewa bure. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba mwachilie kile mlicho nacho. Kwa hivyo kwa nini na mimi nisiachilie kile nilicho nacho? Kwa kuwa Mungu ameshanibariki. Kimwili unaweza ukanidharau, kimwili unaweza ukanishusha, labda unanizidi miaka, lakini kwa Yesu hakunaga cha miaka. Daudi alitawala watu ambayo walikuwa wanamzidi umri na akafanya maajabu. Aliangusha Goliati akiwa na mzidi uzito na urefu na unono na miaka. Nami nataka kama mtoto ya nabii, Biblia inasema kwamba mtoto ya nabii ni nabii. Nami najisikia niachilie kilicho nacho siku ya mwisho leo. Nataka niombe ya kwamba aliyokuwa anawazia Living Water FM haitaweza kuendelea. Naomba Mungu atoe matajiri all over the world wakasaidie redio hiyo. Mungu akasaidie washirika wa Living Water. Mungu awainue kifedha kwa ajili ya redio hii ifikie mataifa na mataifa zaidi. Come on somebody. Nasema nikiwa kwa hii madhabahu, kabla mwaka huu haujaisha, na nena ufunguo, na nena kuipanuka, na nena baraka kwa ajili ya Living Water Radio kwa jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amina. Kama msabare sema amen. Kama msabare sema amen. Ukiona mtu aseme amina ni mchawi, kwa kuwa Biblia inasema ya kwamba wanao wivu ndani yao, hao nao wana nia na ndani yao wamemeza ibilisi. Nasema kama una ibilisi ndani yako, ndiyo mchana wa leo ninasema redio iliyonipa kipindi cha bure Tanzania, nami nimeibariki kwa jina la Yesu Kristo, nami nimeinyanyua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana amenipaka mafuta kwa wakati huu, Bwana ameniinua wakati huu, amenipa uwezo na mamlaka, akaniambia ya kwamba atatembea nami, nami nimebariki Living Water, nimebariki Living Water Radio FM, nimeibariki kwa jina la Yesu. Usiwe mchawi, usiwe mganga, usiwe ibilisi, usiwe yeyote, atazima redio hiyo, atainyanyasa walio mbali, walio karibu, walio serikalini. Redio hii ikainuliwe kwa jina la Yesu. Nasema kama msabare, nasema inuke viwango vingine, nasema inuke viwango vingine, nasema inuke viwango vingine. Kama walinipa kipindi cha bure, nao waanze kupokea msaada wa bure kwa jina la Yesu. Kama walinipa kama na tena, nami nimewaombea vitu vitokelezee kwa jina la Yesu. Watangazaji wa mama wabarikiwe, waanze kuwaletea maziwa, waanze kuwaletea chai, msikose maziwa ya kukunywa, na watu wako na ng'ombe na watu wako na mifugo kwa jina la Yesu. Nasema redio hiyo iwe na kitchen ya kupikia watangazaji, iwe na vitu vya kifahari. Nasema Mungu akubariki na akuinue, usimame na huduma hii kwa jina la Yesu. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Askofu Mangike, nikaomba juzi, Bwana akanipa ufunuo. Bwana akaniambia ni nguzo ya mji wa mji huu, na itabidi nikiwa sina uoga na wasiwasi, ninaondoka kesho asubuhi. Nasema ninaondoka, niko na masaa kidogo. Namshukuru Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Siku ya kwanza nilikuja hapa, mvua ilinionyesha ya kwamba ina madharau ndogo ndogo, nikaona ni kama inataka kunikataza kuhubiri, Nikakumbuka baba yangu kabla haja afa alinipa Biblia ya Kinyarwanda, akaniambia huyu atakuwa baba yako. Na chochote utaomba utapata. Ndani ya Biblia nimeona maajabu. Lakini sikiliza, nikamwambia Mungu saa 9, Mungu niondolee mvua. Na wengine waliokuwepo hapa siku hiyo niliwaambia lazima hii mvua tuheshimiane, iwe inanyesha usiku ama ikome. Sasa kwa kuwa nimemaliza na watu lazima wakalime na wakavune, hii wiki nairuhusu ianze kazi sasa. Ndio waamini hapa kulikuwa na nabii wa Mungu. Nasema nilipokuja hapa siku ya kwanza nilisema mvua tuheshimiane, inyeshe usiku ama ikome, nimalize kazi zangu. Kwa wiki mbili imeniheshimu. Kwa kuwa iliniheshimu kuanzia Tuesday, siku ya pili, siku ya kwanza usiku, siku ya tatu, kikaumane mwanze na watu wakavune mavuno kwa jina la Yesu. Hautanielewa, utajua kumetoka mwana ya nabii hapa. Nasema hivi, wiki hii mvua nimeirudisha tena, irudi kwa nyakati zake. Mimi ninaondoka, watu wakapate chakula kwa jina la Yesu. Halo, hiyo haiwezi nielewa. Ikinyesha siku yenyewe nikirudi utanipa sadaka na zawadi. Mungu awabariki jamani. Acha tuombe. Baba, ni asante kwa sababu ya utukufu wako. Asante. Babangu, naomba mubariki na umkumbuke, umtendee mema. Adui zake wawe adui zako, wanayompinga ukapingane na wao, wanayomchukia wakakutane na Mikaeli, wanayorusha mishale ikakamatiwe kwa anga, kama vile Mikaeli amejitolea kwa kupigana. Mchana wa leo Jehova, ninapoenda kunena na watu hawa, utukufu wako uonekane kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba mtumishi wa Mungu nikusumbue tena, unisomee Danieli 3 mstari wa 24 na wa 25. Danieli chapter 3 24 to 25. Danieli 3 mstari wa 24 na wa 25.
Danieli sura ya 3 mstari wa 24 na 25. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katika moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona mtu wanne nao naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katika moto hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu.
Asante mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, naomba ukiwa ndani, ukiwa bado kwa Biblia yako, nisomee Mathayo 17 mstari wa 24 hadi 27. Mtumishi, Mathayo 17 kuanzia mstari wa 24 mpaka 27.
Mathayo sura 17 mstari wa 24 mpaka 27. Hata walipofika Kapernaumu, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni, wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu akamwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru.
Lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukae kwanza, na ukifungua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Amen. Hallelujah. Tumesoma maandiko. Maandiko inasema ya kwamba Nebukadneza aliumba miungu yake akaitengeneza kwa ajili ya watu wote wakaabudu Mungu wake. Na akasema yule ambaye atadharau Mungu wao, sheria ikawekwa ikatengenezwa ya kwamba watakayokataa lazima wakateketezwe. Biblia inasema wanaume watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, wakakataa kuabudu miungu yao. Walipokataa kuabudu miungu yao, sheria ikasema ya kwamba na wale wote ambao hawawezi wakaabudu miungu yao na wakakamatwa mara moja. Ndipo watumishi wa Mungu wakakamatwa vile walikuwa watatu. Biblia inasema wakafungwa minyororo. Walipomaliza kufungwa, wakakamatwa kwa nguvu kabisa. Moto ukatengenezwa, moto ukaongezwa na nguvu. Walipomaliza kutengeneza hiyo moto, Biblia inasema wakakamatwa, kijiji kizima kikakusanywa. Wakati Mungu kila wakati anataka kujitukuza, lazima watu wakusanywe all over, waletwe eneo moja. Bwana hawezi akakuinua kama aibu yako haijafikia masikio na mataifa. Ukiona aibu yako haijanyanyuka viwango, haujararukiwa na mavazi, haujafukuzwa kwa nyumba, haujaishiwa na chakula, bank account yako haijafilisika, haujayapita kabisa viwango vingine, jua bado haujaiva na haujafika wakati wa kusaidika. Ukiona kwa ndoa yako hakijaumana, mume wako akuweke kofi moja na kukutoa ujinga na lingine la kukutoa, yani ujue hiyo ndoa bado haijaiva. Lakini ukiona watu wanavurutana, watu wazima wanakosana, wanakosania vitu vya kitoto kitoto, unajua wakati shetani anataka kujitukuza na wakati Kristo anataka kuinuka. Vitu ambavyo watu wazima wameshapitia zamani wanaanza kuvirudia wakiwa wamezeeka. Unakuta mama ni wa miaka 45 anaelekea 56, lakini unakuta ameanza wivu kama za mtoto wa sekondari. Haujanielewa? Yaani mtu ni mtu mzima, ni mama wa miaka 60, lakini ana wivu kuliko tusichana twa miaka 18. Wakati tusichana tunaanza kupenda, ndio tunaanza kuchemuka. Hata kakiona kijana wake ni kama anasalimia kabinti fulani, yule dada yuko tayari kupigana mji mzima ijulikane yule ni boyfriend yake na kusisalimiwe na mtu. Tanzania labda havijafika, lakini nasema kule Rwanda, wakati nilikuwa shule, mabinti wadogo wadogo, ilikuwa hatuwezi maliza kwa ile shule niliyosomea, ilikuwa hatuwezi tukamaliza, na tulikuwa na habari kila Saturday. Sasa sijajua shule za hapa zile za acha primary na ile nyingine, zile za watu wazima kidogo, kuanzia colleges, university, hapo kuna kuanga na vituko, sababu haiwezi kafika Ijumaa haujasikia dada mmoja amepasua mwenzake kichwa kwa kuwa tu amemuona na boyfriend ya kwake, na tena wako shule na hawana uhakika ya kwamba wataoana na ule kijana, lakini kwa sababu wivu unampanda tu kijana yake amemsalimia. Yaani nataka kusema nini? Nataka kusema ya kwamba shetani wakati anainuka anaanza kurudisha watu, inaitwa kwa Kifaransa inaitwa retour de age. Yaani mtu anaanza kujirudia kwa miaka ya utoto na yeye ni mtu mzima. Yaani hana tena uvumilivu ndani yake. Shetani anamuinua na Najua kale kakitu kadogo ya kwamba na kila mtu kakimfikia anakaongea kwa viwango vyake na anaongeza chumvi. Na nimegundua Wabongo wanajua kuongeza chumvi. Siku kidogo nimekaa hapa Bongo, nimejua kumbe Watanzania mko na neema ya kuongeza chumvi. Sasa nimesikiliza watangazaji wenu, kwa chumvi nanyi nimewaona. Halo, kuna mtu ananielewa? Halo, kashida kadogo wamama wanakusanyika kukanenepesha. Kashida kadogo watu wanakusanyika kwenye boma kuongea. Kitu kidogo kanisani kinafanyika kuwa kitu kikubwa mpaka watu wanajiongea mji mzima. Pastor wetu yuko namna hii, mambo iko namna hii, mambo iko namna hii. Lakini nimekuletea habari vile Shadraka, Meshaki na Abednego walikusanya wakiwa watatu ya kwamba wamekataa kuabudu miungu yao, shida yao ikanenepeshwa. Waliopeleka habari kwa mfalme Nebukadneza walikuwa watu wadogo walioifanya kuwa kitu kikubwa sana, mpaka kijiji kizima kikaitwa, mje mkaone mtu watu waliodharau mfalme Nebukadneza. Lakini nimekuletea habari njema, vile wanakusanyika na vile Shetani ajifurahisha tu. Hata ameniaibisha. Unajua huwezi amini ukiwa kwa madhabahu. Halo, mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina. Kama ni mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina. Ambia jirani yako kinaumana sasa. Nasema hivi kinaumana. Kama ni Kiswahili mbaya ukamate namna hiyo. Nasema kinaumana. Nasema kinaenda kuumana. Tunaelewana? Sikiliza. Biblia inasema Nebukadneza akaletewa kiti chake akakaa. Akakaa. Biblia inasema kila mfalme akikalia kiti chake, akishatawazwa kuwa mfalme ama president, anakuwa na mamlaka ya kuua na kuponya. Rais wa nchi yoyote akisema huwa ule, yani hiyo imekuwa tayari ni sheria. Yani unauawa, kisha baadaye wakulia watalia na wakucheka watacheka. Kwa hivyo Nebukadneza akakaa kama vile nimekaa leo, akakaa kushangilia ama kuangalia sheria yake ikifanyika. Tunaelewana? Akakaa na maringo, anangoja kuona sheria yake ikifanyaje, ikitimia. Si yeye ndiye alisema mtu asipomwabudu vitu vyake na huyo mtu akachomwe kwa moto. Kwa hivyo akakaa kwenye kiti cha kutazama Nebukadneza na Shadrach, Meshaki na Abednego wakichomeka. Akakaa. Biblia inasema wandugu wakaletwa kwa kukamatwa na kuweka kamba, wakawekwa. Naye mfalme akakaa kutazama na kusubiri watu wawe wakali, watu wageuke. Lakini namshukuru Mungu, Nebukadneza alipokuwa amekaa kwa kiti chake anasubiri aibu ya kuaibisha wana wa Mungu, naye Biblia inasema ya kwamba aibu ikampata. Sema aibu. Asema na nguvu, sema aibu. Akasubiri kuona.
Wapate kicheko. Yes! Yes! Nasema mtu leo asitoke hapa. Nasema mtu leo asitoke hapa na huzuni. Nasema leo kusitoke mtu yoyote kwa hii kanisa akiwa amehuzunika, akiwa na shida. Natabiri kwa jina la Yesu, usitoke hapa na huzuni, usitoke hapa na huzuni. Nebukadneza aliaibika pamoja na wanajeshi wake, pamoja na wenye kuwasha moto. Naye Shadraka, Meshaki na Abednego walitoka na ushindi, walitoka na ushindi. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea. Nasema pokea. Nasema pokea. Nasema pokea. Nasema Mtanzania pokea. Nasema mtu wa Mwanza pokea. Nasema mtu wa Mwanza pokea. Waliosema Living Water inaisha wanaaibika. Hey. Ninasikia Roho ameshuka. Roho ananena nami sasa hivi. Nataka nitabiri niwaambie, Jumapili inayofuata, Jumapili ya pili hapa kanisani, Bwana ananena nami, mtu anaitwa Mangike atalipuka. Jumapili uje uone mwana wa nabii nimetabiri hapa ya kwamba Jumapili hapa haitakuwa ibada ya kawaida. Nasema Jumapili haitakuwa ibada ya kawaida. Wachawi tu ndio wamenyamaza kwa kuwa hawataki Mangike akiendelea. Nasema Jumapili kitaumana. Ukiona jirani yako amenyamaza, jua ni uoga kwa wale wanaosema Living Water isiendelee na Mangike asiendelee. Nasema Jumapili hii ninaondoka, lakini anayekuja nyuma yako anakuja kwa mlipuko mkali. Nasema leo ninahubiri, lakini anayekuja nyuma yako Bwana amenituma kusafisha. Nasema leo ninasafisha, nasafisha anga yako, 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 nasafisha anga yako. Jumapili kitaumana. Nasema Jumapili, yeah, itakuwa ni ibada ya kupokezwa mizizi. Sema mizizi, sema mizizi. Mti ambaye Bwana alinionyesha, Bwana akaniambia amemweka Mangike Mwanza kwa ajili ya kuwa nguzo ya mji huu. Na mti mkubwa lazima uwe na mizizi mikubwa. Kamuti kakiwa kadogo kanakuwa na mizizi midogo, lakini mti ukiwa mkubwa unakuwa na mizizi mikubwa. Inamaanisha nini? Nasema Jumapili utangaze dunia nzima. Kama una uwezo wa kutangaza ukisengenya watu na kutuma sasa, waalikwe kwa kuja kupokezwa mizizi na nabii wa Mungu. Bwana ameweka Mwanza. Pokea mizizi yako kwa jina la Yesu. Nasema pokea mizizi yako. Nasema wewe ndio mizizi. Mangike bila wewe hawezi fanikiwa. Mangike bila wewe mama hawezi enda popote. Mangike bila wewe hawezi fanikiwa. Lazima awe na mizizi, na mizizi ni wewe. Nasema hivi, Jumapili tutakuwa na ibada hapa ya Mangike kuambukiza watoto wake mizizi ya kufanikiwa. Halo. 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 Sijasikia watu. Halo. Ukiwa mti na hauna mizizi lazima ukakauke. Kwa hivyo Jumapili usipokuja kupokea mizizi mwaka huu, kinaweza kikaumana kwako. Mti ambao hauna mizizi, hata upepo unaangusha, hata upepo inaangusha, hata katoto kakipanda inaanguka. Tunaelewana ama tuelewani?
Kunaye mtu ananielewa? Sihubiriangi watu wako na huzuni. Nilishakuwa na huzuni na nikachukia. Nishamaliza. Nilikaa kwa nyumba ya yatima nikikula maharage na ugali ya yellow. Bwana akanikomboa, akaniondoa kwa huzuni. Leo amenifanya nabii wa mataifa. Leo amenifanya kuwa nabii wa mataifa. Sina huzuni ndani yangu na haitawahi kunikaribia. Niko mbali na huzuni kwa jina la Yesu. Ndio maana nikihubiria watu natakanga nao tunaenda pamoja. No. Ahubiria watu ni kama wako kwa matanga ya kifo, hamna. Halo. Kiona tuko kwa ibada ya nyimbo na unakaa ni kama umehuzunika, ni kama uko kwa matanga, hamna kitu kama hiyo. Hamna. Hamna bana. Nasema ukishaniona Living Water, jua huzuni yako lazima nikadili nayo. Nasema kama hauna mtoto lazima nidili na mtoto wako apatikane. Nasema kama hata huna pesa lazima utoke hapa na furaha, pesa inapatikana. Bwana alinitengeneza kanituma mataifa, nikaondolee watu huzuni na kilio. Kwa hivyo ninaomba uwe mmoja wao kwa wale ninaondolea huzuni na kilio mwaka huu kwa jina la Yesu. Naomba kanisa la Living Water mwaka huu nawapa miezi mitatu, 90 days. Sema 90 days. Ukiona mtu hataki kujitabiria na shida, sema 90 days. Sema siku 90. Unavuna gunia 10, utavuna 50. Na kama ulikuwa unapata 10,000, unaenda kupata 50,000. Nasema Bwana alete pesa bana. Halo. Siwezi nikarudi Mwanza kama nimejilipia, nikuje hivi na nirudi bila matajiri kunilipia ndege, haitawezekana. Sasa hivi ninaona mko na shida ya uchumi nikiwaangalia kwa hanga, lakini miezi mitatu ijayo askofu akiniambia njoo, ninajua ya kwamba ninaenda kwa mavuno, watu watakuwa na pesa hapa. Haunielewi? Nasema miezi mitatu ijayo watu wanaenda kuwa na financial breakthrough, watu wanaenda kuwa na uchumi iliyo sawa. Hamunielewi? Kama ulikuwa unauza nyanya, changamka. Na kutuma leo na kibali. Kama unauza nyanya, changamka. Kama unauza samaki, changamka. Kama unauza nguo, changamka. Kama wewe ni mkulima, changamka. Miezi yangu mitatu haitakuacha hivyo hivyo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama wewe ni bodaboda, changamka. Hamuna mtu hapa atakuwa na kilio kwa miezi mitatu. Hiyo roho nimeikataa kwa jina la Yesu. Roho ya huzuni nimeikataa kwa jina la Yesu. Roho ya kulialia nimeikataa kwa jina la Yesu. Hapa miezi mitatu watu watakuwa na ushuhuda. Nebukadneza akaaibika. Akaaibika. Kumbe Yesu wetu anaaibishanga mpaka wafalme. Nasema Yesu wetu anaaibisha mpaka wafalme. Haujanielewa? Yesu wetu anaaibisha hadi wafalme. Haunielewi? Watu wa hapa hawanielewi. Wa hapa labda mtaelewa. Nasema Yesu wetu anaaibisha hadi wafalme. Watu wa hapa hata nisikie amina yao. Nasema Yesu wetu anaaibisha hadi wafalme. Angalau hata nisikie ng'ambo hii. Nasema Yesu wetu anaaibisha hadi wafalme. Come on somebody. Unanielewa? Hadi wafalme wanaaibika. Nebukadneza amekaa kwa kiti anasubiri kuona sheria ikitimia.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.